Hospitali ya Regency jijini Dar es Salaam imeanza upasuaji wa goti lililosagika ikiwa ni kwa mara ya kwanza katika hospitali hiyo na kwa hospitali binafsi hapa nchini Tanzania, upasuaji ambao umeongozwa na daktari bingwa wa upasuaji wa goti kutoka nchini India, Dr. Yuvraj Lakum.
Akizungumza na waandishi wa habari, daktari bingwa wa mifupa na viungo vya afya katika hospitali ya Regency, Dr. Fuljit Potowari amesema tatizo ni kubwa ambapo wamekuwa wakikutana na wagonjwa wengi huku huduma hiyo ikipatikana katika taasisi ya mifupa MOI pekee. Hivyo hospitali ya Regency kwa kuona changamoto hiyo imejikita kuunga mkono jitihada za serikali kuhakikisha inaongeza nguvu katika upatikanaji wa huduma hiyo kwa mara ya kwanza katika hospitali binafsi.
The bone with medical cement. So that once surgery has been done, there is no problem for the patient of pain or anything for at least 25 years. The life of the implant is 25 years.
Leo tunafanya hiyo upasuaji kubadilisha goti, baadaye kama inasagika sana kwa ajili ya umri, uzito. Hiyo operation hii tunafanya mara kwanza hapa kwenye Regency, lakini japo hapa Tanzania tangu muda mrefu hiyo huduma inapatikana kwenye MOI na sehemu nyingine.
Sasa hivi tumeanza kufanya operation za goti. Hizi operation za design hii ni mara kwanza wanafanya kwenye hospitali za private, na hospitali hii tumefurahi sana kwamba tuna theater mpya kabisa ya kisasa ambayo inatumia laminar flow. Hii ina maana kwamba inapunguza uwezekano wa kupata infection kwa wagonjwa.
Hospitali hiyo leo imefanya upasuaji wa mtu mmoja, ambapo ni malengo ya hospitali hiyo kuwa mara baada ya zoezi hili la leo watakuwa wakitoa huduma hiyo ya upasuaji wa goti kwa watu 10 hadi 15 kwa mwezi. Tatizo la goti kusagika kunasababishwa na kuwa na uzito mkubwa na umri mkubwa, ambapo hulazimu kuondoa mfupa wa goti uliosagika na kuweka kifaa tiba cha bandia. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Raimus Mtenga wa Channel 10.